Au sehemu ambayo itazinduliwa ile Simba Day, siku ya kuelekea kilele cha Simba Day yenyewe, lakini mazungumzo kuhusiana na jezi feki ambazo still zimeendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye kama meneja wa habari na mawasiliano of course lazima aje atengeneza atmosphere hiyo vizuri.
Ndio.
Wao wenyewe kama wanazikubali vile, kama wanazikataa, kama wanazikubali, kama wanazikataa, hakuna uhakika wa kwamba kweli ni jezi zenyewe, kwa sababu wenyewe hawana uhakika.
Ndio. Yeah.
Lakini vita uchumi yenyewe ni kubwa
Yeah, vita ni kubwa.
na ndo jezi ambazo zina trend sasa hivi.
Yeah. Mi nahisi kama alivyosema, hamna jambo linatokea kwa bahati mbaya sasa kwenye hii nchi. Sasa kwenye hivi vilabu viwili. Sometime tunaweza tukasema labda ni wapinzani wake, lakini sidhani kama wapinzani wanaweza kuwa na nia mbaya kiasi hicho.
Yeah.
Sometime inaweza kata ni klabu yenyewe. Inawezekana kwa manufaa yao kuangalia namna gani mnaweza mkatengeneza trendi ili zikija zikazinduliwa jezi nyingine tayari hii yenu iwe juu, kwa sababu sio mara ya kwanza inatokea hiki kitu. Na nakumbuka almost kama sio msimu basi msimu wa nyuma yake kabla wa msimu ulioisha ilisha kutokea issue kama hii kwamba zikaonekana jezi fulani zimekuja, baadaye zikaja zikazinduliwa zingine.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakuwa na ile shauku ya kujua je, ni zenyewe au sio zenyewe, na kama sio zenyewe na zikaja ambazo tunaweza kusema labda ni nzuri zaidi ya hizo, then kwa mashabiki inakuwa ni kama surprise nzuri kwamba sasa kumbe mlikuwa mnatudanganya, kumbe zenyewe ni nzuri, hata rate ya mauzo inapanda juu. Kwa hiyo sometimes hizi ni strategies zinatengenezwa na hizi timu zetu, si ndio? Inawezekana ni kwa uzuri au kwa ubaya, lakini haijatokea kwa bahati mbaya.
Yeah. Watu wana makusudi yao.
Ya watu wana makusudi yao.
Ni kuna mmoja ameshare ujumbe wa Jiruti ambaye kwenye group la Sport Yara, baada ya jamaa kuja kucomment na kumwambia kwamba bana bosi, kweli zile ndio jezi ambazo umezitengeneza.
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa huko home inadiskasiwa jezi. Jezi ambayo unasema chochote ambacho kina trend kwenye hili taifa kina sababu.
Huko kina sababu, yani sio bahati mbaya. Yeah.
Nimeona pia anasema kwa hii issue Yanga nao wameingia tena kwenye mtego ule ule.
Yani
Wamejisahau kudiscuss vakao, wamekuja kuhamia majirani.
ndio maana nasema inawezekana sometime hiyo, yani inawezekana hiyo picha haijavuja, inawezekana imevuja kwa uzuri au kwa ubaya.
Yeah.
Yani inategemeana sasa ni upande upi uko affected, kwa sababu ukiangalia timing ya muda iliyovuja na namna ambavyo ina trendi, si ndio? Ni imevuja jana jioni, si ndio?
Of course, yeah.
Na Young Africans jana asubuhi ndo wamezindua jezi zao. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi talk of the town ni jezi ya Simba iliyovuja. Kwa hiyo inawatengenezea mazingira mazuri zaidi Simba kwenye kufanya biashara yao wanapokuja kuzindua jezi zao kuliko Young Africans ambao inawezekana watu ambao walipata ile nani yao asubuhi, ile trend yao asubuhi, inawezekana ni hao hao ndo waliwapata, labda na wale loyal fans, lakini kusema ile kupata ile mileage kubwa ya kuongeleka sana au kudiskasiwa sio kikubwa namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana aliyevujisha labda ni mtu wa Simba au sio mtu wa Simba, lakini hajafanya kwa bahati mbaya, alikuwa na kusudi ambalo sasa analijua yeye na watu ambao walikuwa wako chini ya hiyo kitu yote kuvuja.
Na uzuri kwamba ukishamjua jirani yako tabia yake, basi wewe unaishi naye hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo
Kwamba wewe unapenda kudiscuss kwa kwangu, nakupa trend hiyo hapo sasa.
hii hapo sasa. Haya
Wanauliza kwa nini zimevuja kipindi ambacho Yanga katambulisha za kwake. Yaani siku ambayo Yanga anatambulisha za kwake ndo mzigo wa Simba unavuja.
ndio hiyo.
Kwa nini?
Kwa nini usivuje mapema?
Usivuje one day before au tayari Yanga kashatambulisha cha kwake, kwa nini?
Yeah. Na unajua ukiangalia ile picha ni kama ilipigwa jioni fulani au usiku, kwa sababu kwa hiyo kulikuwa na ukiangalia muda ambao imevuja ulikuwa ni mchana, kwa hiyo ni kama mtu alikuwa nao muda mrefu na nini.
Of course.
Kwa hiyo nahisi tu ni propaganda za hii nchi, ni namna ambavyo tumejizoesha kuendesha mambo yetu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu.
By the way, umeonaje ule uzi wewe kwani? Unyama upo?
Hapana. Sasa kamera, yani unajua kamera ndio inakupa reflection. Unajua mwisho wa siku ni perception tunasema.
Of course, maoni ya watu yanazingatiwa.
Kuna watu huko duniani wanaamini unachokiona kwenye kioo sio wewe, au unachopigwa picha sio wewe, ni kwamba tu unaiaminisha akili yako iamini kwamba yule ni wewe, lakini inawezekana yule sio wewe.
Yeah. Of course. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo picha inavyo ambavyo imeletwa, sasa ule uzi mweupe, ule hapana ise. Ule ukiuvaa kidogo hata unaweza kukushangaa sana ndugu yangu.
Sema boss mwenyewe kakanusha akasema sio wa kwangu huo.
Ule mi obvious hata nilivyoona tu nikasema huu hawezi kuwa wa Simba bana.
Kwa sababu yaani kweli tumetoka zile kali zile alafu hata wana Simba wanaomba ile hizo jezi yao.
Yaani jezi za mazoezi zitoke no way.
Iwe jezi ya timu nyingine.
Kabisa, yani ndio zile za mazoezi zile zile ndo mzilete tuvae zile.
Bora iwe hivyo, bora tuletee zile bana, hizi mpeleke kwenye mazoezi kule.
Hizi bana, hizi jezi ni kama za ndugu zangu Wasukuma ndani ndani waga wana nguo zao fulani hivi, zina majitu jitu mengi ndo sasa zile ukizivaa mjini kidogo
Huyu wapi huyu?
watu lazima kidogo wakudoubt.
Mpongeza sana mshikaji, very professional.
Yeah, for sure.
Yaani ukiangalia comment za watu kwenye mitandao ya kijamii, even shabiki wa Azam, even shabiki wa Yanga, hautaacha kumsifu ambacho amekifanya. Very professional.
Mimi nahisi ni mtu ambaye kwa namna moja ameleta revolution kwenye, yani ameleta mapinduzi ya usemaji, na kitu ambacho nampenda anajua mipaka yake.
Idara ya usemaji. Yeah.
Yani ukimsikiza Ahmed Ally hata anavyoongea na nini, anajua mipaka yake. Anajua wapi pa kuishia, wapi pa kuendelea. Of course zaka za kazi pia naye anajitahidi, inawezekana hatumsemi sana kwa sababu labda ni azungumze kwa sababu ni Azam, labda inawezekana anaozungumza tumtilima nani, lakini naye pia amekuwa akifanya hivi kwa muda mrefu, anajua mipaka yake, anaelezea kuhusu taasisi yake zaidi kuliko watu wengine au kuzipa mileage timu zingine.
Yeah. Hazungumzi.
Kwa hiyo nahisi kuna kitu cha kujifunza kwa sababu tunakoelekea huku tunaelekea tunasema ndo hawa ndo future au ndo yani ndo generation mpya ya wasemaji. Nahisi watu wanaweza kujifunza zaidi kwa Ahmed Ally. Anajitahidi sana kwenye kazi yake, anafanya mambo yake kiustadi na mara nyingi amekuwa akifanikiwa sana kwenye kupush kile kitu ambacho anakihitaji na wana Simba wanamuelewa sana.
Yeah.
Yeah.
Yani ukisikia jinsi ambavyo amezungumza, hakuna maneno ambayo yatakukata kwa either yawe positive au negative.
Yeah.
Nazungumza kutokana na jinsi ambavyo natakiwa kuzungumza, kwa sababu maneno sometimes yanaweza kuharibu.
Yeah.
Yani ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho kinaweza kusababisha matatizo makubwa.
Yeah, ni kweli.
Yani wewe unazungumza tu kwa sababu watu watacheka pale, lakini hujui baada ya pale ni kitu gani ambacho kitatokea.
Yeah. Na kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba unajua unapoongea mbele ya watu wengi, namna ambavyo unawaseti wale watu ndo namna ambavyo wanazoea.
Yeah.
Yaani ikitokea kwamba mimi nakuja kwenye kipaza hapa, alafu mimi nakuwa ni labda ni mtu tu kila siku nakosoa, yani mimi kila kitu utakachoniambia mimi nitakikosoa. Simba amechezaje? Amecheza vibaya. Taifa Stars amecheza vibaya. Na watune wale watu ambao wananikubali mimi wawe kwamba bana, huyu jamaa wetu ni mtu wa kufanyeje? Wa kukosoa. Kwa hiyo wananizoea hivyo.
Yeah.
Sasa mwisho wa siku haya maisha yako unpredictable, si ndio? Hiyo image inayojitengenezea ina maisha kuna sehemu itaenda sitakubalika kwa sababu inajulikana huyu ni mtu wa nini?
Yeah.
Wa kwamba ni kukosoa. Sasa muda wote.
Spana tu muda wote.
Sasa mimi nachompendea Ahmed Ally ni kwamba anawaseti wana Simba kwenye toni ambayo wana Simba wanatakiwa wajikubali wao kama wao. Regardless wana msimu mbaya kiasi gani, regardless wana matokeo mabovu, regardless hawajapata matokeo, lakini ujikubali kama mimi ni mwana Simba, ujisikie fahari bila kujali upande wa pili wana mafanikio gani kutuzidi au upande wa pili wana mambo gani kutuzidi. Ukumbuke hapa katikati Simba wamekutana na mambo mengi sana. Sijui mambo ya viongozi, kuja mpaka kwa mwenyekiti kutaka mwenyekiti ang'oke, mambo mpaka kutishiana na wanachama wake, mambo yalikuwa ni mengi hapa, lakini angalia ambavyo sasa hivi hali imetulia, si ndio? Alafu maisha mengine yanaendelea, watu wanawaza Simba Day ni lini, watu wanawaza tunafanyaje kuhusu jezi zetu tuzipromote. Yani ule umoja wa wanasimba bado upo, kwa sababu msemaji kipindi hayo yote anakutokea kukurupuka na kwenda kuanza tu kutoa press kila siku kwamba bana tufanye 1 2 3, tufanye 1 2 3, ikitokea sakata moja aliongelee no. Sasa ndo niko nawaza ingekuwa labda ni upande wa pili ndo haya majanga yametokea, kwa namna ambavyo wako vizuri, lakini press zinavyokuaga nyingi sijajua sasa.
Hey. Tunarudi.
Yeah.
Tunazungumzia.
Wanaenda kuagwa.
Yeah, I think ni jambo zuri. Jambo zuri kama klabu kuona namna gani mnaanza kutengeneza utamaduni wa kuaga watu ambao wamefanyia makubwa klabu. Kwa hiyo nahisi ni mwanzo mzuri. Young Africans nakumbuka kuna walifanyaga kwa Niyonzima, lakini haikuwa kwenye kilele cha siku ya wananchi, ilikuwa ni mechi ya mwisho ya ligi.
Yeah.
Nahisi ilikuwa ni msimu 2020-21. Wakamwaga Niyonzima mechi ya mwisho, wakampa na tuzo, licha ya kwamba kuna kipindi walishia kwenda Simba mpaka wakachoma jezi yake, lakini mwisho wa siku tunasema it's not personal, it's just business.
Yeah.
Yani mwisho wa siku kuna sehemu kwenye maisha unapoona huwezi kumsaidia mtu, sasa kwenye issue ambayo inahusu maslahi, Usimkazie aende sehemu ambako anaona maslahi yatakuwepo, kama huko kwako alikufanyia kazi kwa maelewano. Kwa hiyo akirudi unampokea kama ni mtu ambaye ana heshima yake, ndio unamwaga kwa heshima.
Sure.
Kwa hiyo nahisi ni jambo zuri ambalo wanalifanya, na nahisi inawezekana utamaduni mzuri na vilabu vingine vikaiga kuona namna gani unamheshimisha mtu. Unajua klabu zetu zimekuwa zina tamaduni ya kwamba mtu akicheza ni kama vile tu amecheza for the sake of kwamba alikuja tu kutafuta maisha alafu akaondoka.
Akasema
Lakini kuna watu wanafanyia makubwa klabu. Mtu kama John Bocco, ukizungumzia revolution ya Simba kutoka kuwa club local mpaka kuwa club international, huwezi kumwacha kumtaja John Bocco kwa sababu ndo kilikuwa kizazi chao hicho.
Yeah.
Yeye akina Emmanuel Okwi, akina Aishi Manula, akina Chama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na ukizingatia pia ni mzawa na ndo alikuwa mmoja wa ma striker bora kwenye nchi mpaka aishachukua top scorer na aishachukua mchezaji bora wa msimu, na hizi ni vyema kumheshimisha
Nadhani anashikilia rekodi ya mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu.
ya wa muda wote wa ligi kuu, na nahisi ndo mchezaji pekee wa ligi kuu ambaye ana goli 100 na nahisi heshima yake lazima.
Yeah. Yeah. Heshima yake hii hapa. Yeah, dakika 55 hizo hapo zimeshasepa na ni time.